Finally guys, I'm so happy today. Acha niseme nasikia raha sana kwa sababu yule mtu aliyetufanya tuje hapa airport tushampata, na nasikia raha kikweli kwa sababu it's a mission complete. Kwa sababu kuna msichana ambaye kama nilikuwa nimeelezea pale mwanzoni ya kwamba alikuwa ni kama amepotea kwa sababu alikuwa amekuja hapa kwa sababu ya kazi ya ndani ya nyumba, na yule bosi wake bana, baada ya kufuatilia, kumbe maskini hata bosi hayuko kwenye nchi, bosi alikuwa hayuko hata Qatar. Imagine bosi alitoka akaenda zake Kuwait kwa sababu kama vacation, yule bibi yake alikuwa ni mjamzito na huyu kadama ameletwa kwa sababu ya kushughulikia yule mtoto mchanga, na kwa sababu huyu bosi amepata emergency, bibi yake tumbo limemuuma, ikabidi afanye nini? Ajet out of the country, ameenda zake Kuwait kwa sababu bibi yake aende akajifungue kule, kwa sababu bibi yake ni Mkuwait mwenyewe, according to the information ambayo tumepata, reality information kutoka kwa the driver ambaye amekuja amemchukua msichana. Na sasa swali ni najua ambalo mtaniuliza ni imekuwaje kuwaje ama tumempataje pataje? The real thing ni kwamba after kufuatilia kuna places ambazo kuna watu ambao wanawekwa wanapumzika baada ya kwamba ameonekana labda amekuja muda mrefu, ameketi muda mrefu, hakuna mtu anayemshughulikia, ikabidi akachukua place mahali akaenda akawekwa. Na tulipouliza information desk kama kuna mtu yote ambaye alikuja na ndege ya Ethiopia Airlines kutoka Kenya, tukaambiwa kuna mtu alikuja alishuka hapa saa 10 jana usiku na mpaka sasa amewekwa mahali ambapo anatulia. So kuna nyumba fulani ambazo amewekwa, so akaletwa. Alipoletwa tukaconfirm jina lake Amina fresh, tukaconfirm na tukachukua ile visa yake tukaipeana kwenye watu wa wanaitwaje wale watu wa information desk. Watu wa information desk wakaangalia vizuri ile visa yao wakaicheki poa, na wakapata the exactly person ambaye ni bosi wake ambaye alimleta hapa Qatar, na namba yake ya simu, details zake zote kwenye anaishi, street number yake, building number yake, ID number, kila kitu yani kiko. So tukampigia simu, alipopigia simu ile simu akashika akiwa yuko Kuwait, na akasema kwamba huyo msichana niliwachia dereva wangu information ya kwamba akachukuliwa airport. I had the information ya kwamba so yule bosi hana noma, kwa sababu bosi alikuwa juazi kabisa msichana wake hayaja, lakini tatizo kubwa ilikuwa ni kwamba yule dereva aliyochukua hiyo kazi Mbangladesh hakuwa na ile information, kama sijui alimesahau majinuni ama nini, mwenye ajua maskini. So ikabidi yule bosi akampigia simu fresh. Alipompigia simu huyu dereva ndo akajileta airport na tukamwandova msichana, kwa sababu nile tulitamani sana msichana tuongee naye, at least tumlete kama hapa tumshike mumuone na nyinyi, lakini sasa ndio hivyo Veronica, haikuwezekana kwa sababu hata huyo dereva alipokuja pia ilikuwa ni ile fast story za faster faster, na tumeconfirm the lady is safe, msichana yuko safe, yani ngoma juu, yani kwa ufupi, yani there's no problem at all, yani hivyo naweza nikasema hakuna shida. Nashukuru sana, nasikia roho yangu yani sasa ina amani kabisa, kwa sababu kile kitu kilichonifanya nikatoka kazini direct nikaja paka airport nimekifaniwa, nimefanikiwa. Naweza nikasema alhamdulillah, hivyo naweza nikasema. So I decided to bring you for this information, at least mtu yoyote yule mwenye atakuwa amekwama airport, mazee, naongelea tena, mtu yoyote yule ambaye atakuwa amekwama airport, fanya juu chini, kuna kitu kinaitwa information desk, kuna mapolisi, kuna ma security guards, usiogope. Wengi hawa ni watu ambao wanajua kizungu, ni watu ambao hata kama wakijua hujui kizungu watakuongelesha hata kama kwa ishara, ili mradi uelewe. So mazee, wa approach hawa watu, usiogope, approach these guys, waambie bana, mimi nimeletwa, ama onyeshe tu ile visa. Ukienda kwa information desk ukionyesha na visa tu hivi, ukionyesha tu visa yangu ndio hii hapa, kwisha. Watakwambia okay, visa yako ndio hiyo, watakupa information yote, utaenda kule ambako ulikuwa unafaa uende. Either unafanya kazi nje kwa kampuni ama unafanya kazi kwa utasemaje, kazi kwa bosi wako, mama, yani familia vile, you'll get that help mazee. Hapa ni upendo, upendo, upendo. Alafu usiambwe na mtu. Doha Qatar mazee ni kijiji kidogo sana, kijiji kidogo, alafu isitoshe hapa Wakenya ni kama nyumbani, yani Wakenya wajazana. Doha hawezi tembea mitaa 1 2, utembee dakika 10 ama utembee dakika lisali moja ukose kuonana na Mkenya street yote hapa Doha, uongo. Utaonana hata kama street ya matajiri, street ya maskini, street. Alafu uzuri hapa hakuna cha street ya tajiri wala street ya maskini. Hapa street zote ziko sawa, ni ile tu utapata watu wameenda nje, wengine yani wako aside of Doha City na wengine wako pale katikati kwenyewe. Na pale katikati kwenyewe ambao tunasema pia sio watu wanaishi pale, ni ma hotels na ma offices, watu wanafanya makazi yani vitu vya tofauti tofauti. So yani nataka kuonyesha vile ambavyo Doha Airport hii ni departure area. Ni departure area nimekuja huku kwa sababu huyo dereva alikuwa amekuja park gari yake huku, ndio ikabidi tuje at least tuje tumpeane aende tujue ameenda salama yani kabisa, tuchukue plate namba ile gari. So we have all information. Hata kukitokea la kutokea sahihi, naweza nikasimama nikasema huyu Amina amechukuliwa na gari namba fulani saa fulani, kamera za airport zimeona, na amepelekwa na dereva fulani, na amepelekwa street number fulani, na bosi wake ni mtu fulani. So na mtu kama huyo hata kuteswa kwa nyumba ni ngumu.
Kwa sababu nini? Tuko na details zote, all details are there, all details around. So mimi naweza nikakuadvise kama mtu anakuja Qatar, mimi nitajitolea, lakini si kwa nyote. Kama nitakuwa available, kama nitakuwa free, naweza nikajitolea. Once unajua unakuja Qatar, wewe ni cheki tu, ni cheki kwa comment, ni cheki kwa Facebook, ni cheki kwa TikTok KG Chipande, niambie tu, oh bana, mimi naja siku fulani bana, wewe mwanaume au mwanamke. Ukishakuja kama hivi, hata kama unakuja chula na bosi wako, kwanza ni kampuni ama ni kwa nyumba, tunakuja tunapata zile details zako. In case of anything that happens kwa ile nyumba, una communication, unatupigia. Kama huna sim card, umeambiwa utapewa sim card, tunaweza kuletea sim card. Una communication zote zile ambazo in case of anything kitakachofanyika tuko sawa, yani hauna shida yoyote. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share. Make sure that you share this video ili ikuwe kama funzo kwa watu wengine, sio? Cheers.